Speech ya mheshimiwa imekwenda vizuri na tunashukuru kwamba ametoa dira ambayo sisi wote kama Watanzania tunapaswa kumuunga mkono kuhakikisha kwamba miaka yake hii alionayo ya kikatiba iliyobaki, basi tutakuwa naye bega kwa bega, bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo na Watanzania wanakuwa na umoja, amani na mshikamano, lakini wakati huo huo haki za watu zinaheshimiwa na kulindwa kwa nguvu zote zile.
Sehemu iliyonigusa ni upande wa kugusia wajasiriamali machinga, kuboreshewa maeneo yao ya biashara na upande wa elimu kwa ajili ya wanafunzi wanaohitimu vyuo vikuu na nini. Mimi niwaombe vizuri tu wanafunzi kwamba ajira ziko kwenye SHIUMA huko. Ajira zote ziko kwa machinga. Kwa sasa hivi usitegemee kwamba kuna ajira zitakazokuwepo. Unapomaliza vyuo vyao, wajikite kwa ile semina zitakazozipata za ujuzi, waje wajifunze ujuzi ili waje wajiajiri wenyewe kwa upande wa machinga.
Amegusia elimu, amegusia maji, amegusia mifugo. Kwa kweli amegusia wizara zote. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana. Mifugo amesema kwamba tutaimarisha mifugo, tuwe na mifugo bora, tuwe na ufugaji bora wa kisasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali inaweza katuletea mbegu, tupate mbegu bora za mifugo ili tuweze kufuga ufugaji bora. Ni kwanza ni elimu bure. Kwa hiyo ina maana kwamba kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari serikali bado inatoa msaada mkubwa kusomesha watoto wa maskini. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali ya awamu ya sita inagusa sana maskini, yani watu maskini wasomesha watoto kwa asilimia yote, kwa sababu hakuna kitakachoshindikana kwa sababu rais yuko makini kwa elimu.
Vitu alivyovigusia vizuri ambavyo mimi vimenifurahisha ni swala la uwekezaji kwa ruhusu watu wa nje kuja kuwekeza nchini kwetu, maana mapato yataongezeka. Tofauti na hapo, amesema ataongeza miundombinu mingi kwenye swala la kilimo, na hilo na lenyewe limenigusa kwa sababu ni kweli wakulima walikuwa wakilima mazao yao na wanashindwa sehemu ya kwenda kuyauza. Hilo swala kweli, kusema kweli, limenigusa sana. Ni mambo mengi mpaka sasa hivi nayasikiliza baadhi ambayo yanaendelea kunigusa mimi kama kijana wa taifa la sasa hivi. Na kupitia hotuba hii naamini bado kuna maswali yangu mengi yangu ataendelea kuyajibu ambayo mimi nawazia, nadhani hata tuangusha.
Kwa habari ya bunge, akizungumza kwamba bunge ni muhimu likajadili sauti za wananchi. Unajua, kuna wakati tunasikitishwa na baadhi ya mambo yanayojadiliwa bungeni na baadhi ya hoja zinazotolewa bungeni, na wakati mwingine unasikitika ya kwamba huoni kama kuna ule umakini unaotakikana kwa mtu anayewawakilisha wananchi. Nafikiri kwa kweli nimefurahishwa mno kuona akiwahimiza na kuwakumbusha wabunge. Na jambo jingine ni swala la kuwakaribisha wabunge kuikosoa serikali. Na ameliweka vizuri sana kwamba lengo la kukosoa serikali sio kuiaibisha na kuizodoa na kuongea vibaya, lakini alikuwa anasema habari ya kuikosoa pale ambapo haiendi vizuri, ila kuikosoa kwa staha. Na hata amezungumza akasema habari ya mtukosoe vikali. Nimetiwa moyo sana kupata mwanamama ambaye yuko tayari kupokea kukosolewa, na hilo limenitia moyo sana.
Nilikuwa nimefuatilia sana hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli imenifurahisha hasa kile kipengele cha kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kipindi kirefu wawekezaji walikuwa wameshaanza kuhama Tanzania. Mimi na experience ya wawekezaji wengi ambao naona kwamba walikuja kuwekeza Tanzania, baada ya kuona mazingira mabovu wameweza kuhama kutoka nchi hii kwenda katika nchi nyingine. Lakini kwa sasa hivi kwa kauli ya Rais, ninayo imani kwamba watarudi na wote watashiriki katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo naomba kauli ya Rais aisimamie, na sisi tuko tayari kumsaidia kwa njia moja au nyingine, hata kwa mchango kidogo, ili kuhakikisha kwamba imani kwa wawekezaji inarudi.